Katibu katika Wizara ya Elimu Dr. Belio Kipsang ametahadharisha wasimamizi wa vituo vya mtihani na wakuu wa shule kwamba watakuwa wanahatarisha kazi zao ikiwa watashiriki katika udanganyifu wa mtihani unaoendelea wa kidato cha nne. Akiongea katika kaunti ndogo ya Kikuyu wakati wa hafla ya usambazaji karatasi za mtihani, Kipsang alithibitisha kwamba visa 11 vya watu walionaswa wakiwa na simu za rununu kwenye vituo vya mtihani vimenakiliwa kufikia sasa.
Kidato cha nne KCSE uliingia siku ya tano leo, kuu watahiniwa wakiratibishwa kufanya mtihani wa kemia. Visa 11 vya majaribio ya udanganyifu wa mtihani huo vimenakiliwa kufikia sasa, huku wizara ya elimu ikisisitiza kwamba hatua madhubuti zimechukuliwa kuzuia udanganyifu.
We have run quite a good exam so far in quite a number of, almost across the country. The number of incidences of attempted sneaking of telephones is very minimal compared to any other year.
Katibu katika idara ya elimu ya msingi Daktari Belio Kipsang aliongoza ufunguzi wa usambazaji wa karatasi za mtihani katika eneo la Kikuyu. Aliwaonya walimu kwamba serikali haitasita kuwachukulia hatua kali wale watakaofumaniwa wakijaribu kuwasaidia wanafunzi kushiriki katika udanganyifu.
You are already a principal, you are already running a school. I don't know what else you would want to risk your career to an extent that you do some of these things. I was telling some people yesterday, you are being suicidal.
Kipsang pia aliwahimiza wazazi kuwashauri watoto wao hususan wale wa kike kufuatia ongezeko la wasichana wanaofanya mtihani wao wakiwa wajawazito au wakiwa tayari wamejifungua.